Wafanyabiashara wa kuku katika soko la Shekilango wamesema kwa sasa kuku aina ya broiler wameadimika katika soko hilo kutokana na kupanda kwa bei ya chakula cha kuku wa aina hiyo, huku kuku wa kienyeji nao wakipanda bei maradufu kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ni mabadiliko ya hali ya hewa, hasa maeneo ya vijijini wanakotoka kuku hao. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wamesema kwa sasa kuku aina ya broiler pamoja na wale wa kienyeji bei zao zinatofautiana kidogo, jambo ambalo hapo awali halikuwepo.
Kuku wa kienyeji pia hali yake si mzuri kutokana na labda usafiri au ufugaji duni wa wafugaji wetu wa vijijini. Unaona, kwa sababu mara nyingi wafugaji wa vijijini wanafuga kuku wao kama mapambo, hawafugi kibiashara. Sasa hiyo inachukulia kuwa na uchache wa ufugaji wale kuku wa kienyeji, na kwa sababu wanakuwa wachache, basi bei kidogo inakuwa juu.
Hali sio nzuri sana kutokana na chakula kimepanda juu. Kwa hiyo wafugaji wengi wameacha kufuga, wanalalamika chakula kiko juu sana.
Swala la kupatikana kwa kuku wa kienyeji hali ikoje?
Kwa kienyeji siwezi kuwaongelea sana kwa sababu sihusiki nao. Wale wanatoka mikoani, wanaotoka mkoani ndio wanaweza wakaongelea habari za kwa kienyeji.
Bei ya kuku wa kienyeji kidogo imesimama. Kuku kuanzia jogoo nauza 18, 20, 25, tetea 15, 17, 18 ndio bei zake zinasimama.
Lakini wakipatikana kwa wingi bei zinakuwaje?
Zinashuka mpaka kwenye 12, 13, 14 ndio bei zake zinakuwa hapo wastani.